Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Acha kazi iendelee, acha kazi iendelee.
Yatunze we, yatunze baba.
Mazingira.
Yatunze we, yatunze mama.
Mazingira.
Yatunze we, yatunze baba.
Mazingira.
Yatunze we, yatunze mama.
Mazingira.
Vijana tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, kufanya taifa endelevu na tuyatunze mazingira.
Ae, ae. Ae, ae. Ae, ae. Ae, ae.
Awi.
Awa.
Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuja na wazo hili jema la Land Rover Festival. Lengo lake la kwanza lilikuwa ni kuingiza Tanzania katika kitabu cha kumbukumbu cha Guinness kama nchi ya kwanza duniani kukusanya Land Rover nyingi sana. Na hilo lengo limefanikiwa kwa sababu rekodi ya awali ilikuwa inashikiliwa na nchi ya Ujerumani ikiwa na mkusanyiko wa Land Rover 633. Lakini juzi sisi tumekuwa na zaidi ya Land Rover 1000. Makonda oye!
Oye!
Lakini jambo lake la pili na nia yake ya dhati ya pili ni kuboost, kuamsha, yani kutengeneza vichocheo vya kiuchumi katika mkoa wetu. Hii Land Rover Festival imekusanya juzi zaidi ya watu 15,000 mimi kama nafikiri, kwa sababu kulikuwa na magari zaidi ya 2,000. Kwa hiyo biashara iliyofanyika hapa ilikuwa ni kubwa sana, na dada moja alichinja ng'ombe ya kwanza asubuhi akaliwa akaisha, akachinja wa pili akaliwa akaisha, nafikiri alichinja sijui ng'ombe wanne siku ile. Lakini kuna alichinja ng'ombe wanne, si ndio eh?
Alichinja wanne mheshimiwa. Alichinja wanne.
Kuna dada moja mama ntilie alikuwa anasema Makonda Mungu amlinde sana. Alikuwa analia anasema hizi pesa zitaniua. Kwa ajili ya nini? Amefanya anasema sijawahi kupata pesa nyingi namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda amefanya sehemu yake, si kweli jamani?
Sana.
Lakini nina uhakika Makonda kama Makonda mfukoni hakuingiza shilingi hata moja. Kama mkuu wa mkoa hakuingiza pesa, ameingiza kwenye mifuko ya watu. Sasa lakini mbaya zaidi, kinachochekesha na kusikitisha, wale watu waliokuwa nalia wanafurahi wanapiga hela nyingi sana, walikuta eneo hili likiwa safi wakati wanaanza. Hata wao vijana nimekuta wanafumua tent. Eneo hili lilikuwa safi, lakini wameondoka, wameacha eneo chafu. Huu sio ustaarabu. Kwa hiyo mimi niombe, wakati mkuu wetu wa mkoa anafanya kazi nzuri ya kupaisha utalii wa mji wetu, basi ukipewa eneo la kufanya biashara na tena umepewa bure. Mheshimiwa Makonda hakutaka kuweka mambo ya viingilio, watu waliingia bure. Jamani, kweli au sio kweli?
Kweli.
Niombe, ukifanya biashara mahali, basi hakikisha unaiacha ile eneo safi kama ulivyoikuta. Hii itamtia sana moyo mkuu wetu wa mkoa. Tukumbuke barabara inayopita pembeni yetu ni barabara kuu ya utalii kwenda kwenye hifadhi zilizoko kaskazini mwa Tanzania kama Tarangire, Lake Manyara, Ngorongoro, Serengeti na kadhalika. Watalii wote wanapita hapo. Sasa unapokuwa na maplastic, chupa za plastiki, matakataka kibao pembeni ya barabara, tunaonekana kama hatujajipanga, lakini pia ni kama kumhujumu mkuu wa mkoa, kwa sababu zoezi zuri hili lililofanyika mpaka imetuingiza kwenye Guinness Book of Record itaonekana imefeli tu kwa sababu nini? Na mara nyingi binadamu wanaangalia weak spot, wanaangalia mahali ambako kuna mapungufu, hapo ndio wanataka kupawekea nini? Kupawekea nguvu. Hata kwenye siasa, kwenye tasnia ya habari wanasema habari nzuri ni ile habari mbaya mbaya, watu wamechomana visu, watoto wa shule wabakwa, hizo ndio habari mbaya. Sasa hii hapa wakipita wanasema Arusha uchafu umezagaa kila mahali, au Land Rover Festival imeleta uchafu kila mahali. Sio sawa, hii sio sawa hata kidogo. Land Rover Festival imeleta neema, watu wamefanya biashara, wameneemeka. Lakini tujitahidi basi kufanya nini? Kufanya usafi pale tunavomaliza jambo letu. Hata wao vijana ambao nimekuta hapa wanavunja ile tenti, jamani, mkimaliza makaratasi ya hapa yote yaondoeni. Nyinyi mmepiga hela hapa, kweli au sio kweli? Sasa basi fanyeni usafi. Kwani waombe sana tumuunge mkuu wa mkoa katika jambo lake hili zuri, katika mambo yote anayofanya. Mwezi wa 11 kuna kitu inaitwa Balloon Festival. Watakuja watu watafanya biashara, lakini pia wakitoka wafanye usafi. Kwa hiyo tunaomba sana tuhakikishe kwamba jambo hili jema la mkuu wa mkoa, ambayo pia ni maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ile programu yake maarufu ya The Royal Tour. Royal Tour ni program inayohamasisha utalii wa kisafari. Lakini Makonda amekuja na kitu inaitwa sports tourism. Kuna uwanja unajengwa kilomita 2 au 3 kutoka hapa kule kwenye ule mlima wa kata ya Olmoti, uwanja wa Afcon. Maana hiyo ni utalii wa nini? Wa kimichezo. Lakini ana ndoto ya kutengeneza utalii wa kimatibabu kupitia hospitali ya jiji la Arusha kule Engutoto Njiro. Kwa hiyo ana maono makubwa sana, tumuunge mkono kwa kufanya sisi yale ambayo tunayaweza.
Yeye ana maono makubwa ya kuleta vitu kama Land Rover Festival, Balloon Festival na kadhalika. Basi sisi hata tufanye hata usafi basi ili tumhamasishe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni sisitize hilo, lakini jambo la pili ni waombe Arusha mpaka sasa hivi hatuko vizuri sana kwenye zoezi la kujiandikisha kwenye ile daftari la wapiga kura. Naomba hamasa na timu yako tushirikiane kwa pamoja kuhamasisha zoezi la uandikishaji. Mimi mwenyewe Maximilian Matle Iranqhe, meya wa jiji la Arusha, kesho nitapanda kwenye ile gari ya PA kuwahamasisha watu. Naomba tuungane, tushirikiane.
Mea e! Mea a!
Tuungane, tushirikishane kuandikisha watu wengi. Arusha inatakiwa iandikishe watu zaidi ya 390,000.
Sana. Leo tulikuwa tuna jambo letu hapa kwamba tunafanya usafi katika eneo ambalo lilitumika, ambayo imeweka historia ya dunia na kuiweka Arusha katika historia kwa ajili ya Land Rover Festival. Kwa hiyo zoezi hili limefanyika eneo hili, na sisi tukiwa kama sehemu ya historia hiyo, tumeona sisi tujitoe kuhakikisha kwamba tunafanya usafi, kuhakikisha eneo hili linabaki kuwa safi kama ilivyokuwa, kwa maana kwamba kuendelea na majukumu mengine. Binafsi mshukuru sana Mstahiki Meya, mshukuru sana uongozi wa halmashauri ya jiji akiwepo Mstahiki Meya, mkurugenzi, timu yake yote ya management pamoja na waheshimiwa madiwani, lakini mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa walioifanya katika kuadhimisha siku hii ambayo imefanyika na imefana sana.
Kiuhalisia leo tumehamasishwa na mstahiki wetu meya wa jiji la Arusha, tuungane, tushirikiane hapa kuhakikisha kwamba swala la usafi linakuwa kama tulivyokuta uwanja huu.
Sauti inatoka kweli.
Sisi tumshukuru na kumpongeza mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ndugu Paul Makonda kwa kazi kubwa na nzuri. Tatizo liko kwetu sisi watu ambao tumeletewa fursa, kwa sababu tulitegemea watu wote ambao walifaidika na fursa katika viwanja hivi wanapofanya biashara zao hapa za kuwaingizia vipato wataacha uwanja huu hali ukiwa katika hali ya usafi, lakini imekuwa sivyo. Watu wamepiga fursa lakini wameacha matakataka. Sasa kama mstahiki wetu wa jiji hili akaona hapana, lazima afanye namna tukutane pamoja na idara ya afya katika jiji letu la Arusha, tuhakikishe kwamba tunaboresha usafi na usafi unaendelea.